Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahibati, watu wanasema laqad irtahila Ramadhan, Ramadhani imefungasha mizigo, yani inaanza kufungasha mizigo na kuondoka. Nataalam lirahili Ramadhan, tunaumia na tunasononeka kwa kuona Ramadhani yaondoka. Mzungumzaji anasema la tataalam lirahili Ramadhan, usiumie usihuzunike kwa kuona Ramadhani yaondoka. Kwa sababu gani? Lianna Ramadhana sayaud, hii Ramadhani ambayo wewe waumia kuwa yaondoka, yafungasha virago na kuondoka, hii mwaka kesho Allah kipenda itarudi. Lakini mzungumzaji anasema lakini umia na huzunika, je, pindi Ramadhani hiyo ikirudi mwakani huko, je, utakuwa uko katika mgongo wa ardhi au satakuna min arrahilin, ama utakuwa miongoni mwa wale ambao watakuwa wameshatangulia mbele za haki subhanahu wa ta'ala. Ewe ndugu yangu, hakika Ramadhani kabisa ni dalili tosha kwa ya kwamba iko inatoaga. Tushaingia katika masiku 10 za mwisho. Je, hii Ramadhani ambayo wewe Allah subhanahu wa ta'ala akakuwafiki kuifunga, umefaidika nayo kiasi gani? Hizi siku ambazo zimeshapita umefaidika nazo kiasi gani? Basi kuwa mjanja ewe ndugu yangu, hii Ramadhani isije ikakuacha hivyo hivyo ikiwa wewe hujabadilika. Hii Ramadhani iweze kuwa ni funzo kwako kuliko zingine Ramadhani ambazo zimepita. Usiwe miongoni mwa wale ambao watakuja kujuta baada ya hii Ramadhani kuondoka, kwa kuwa hukufaidika na chochote kile ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hatujui kama mwaka kesho tutafika. Basi hizi masiku ambazo zimebaki, ambazo ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kajaalia ndani yake kuna usiku mbora, basi ni sisi tuwe tayari kujipinda, kufanya ibada kwa wingi, ili mradi Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutujalia neema katika hizi siku 10 ambazo za mwisho, tuweze kuidiriki usiku wa Lailatul Qadr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.